Msukule, siri ya msukule, siri ya siri ya kandani ya moyo huwezi sikika. Siri ya siri ya
Bwana mdogo,
Namba.
jambo lililotokea jana sio la kawaida. Hapa cha kufanya tutumie plan B ili tumpate mwenye mkuu atusaidie katika tatizo letu.
Sawa baba. Huyu mwenye mkuu ndo nani?
Mwenye mkuu ni mganga wa kienyeji, yeye ndo anaweza kutupa msaada ili tatizo letu tufanikiwe.
Sawa baba. Tunampataje sasa huyu mwenye mkuu?
Hapo cha kufanya kufunga safari ili umfate na urudi naye, lakini bwana, lazima uwe makini, kwa sababu hilo jambo sio la mchezo kama unavyofikiria.
Labda nikwambie kitu tu baba yangu. Mimi niko tayari kufanya lolote, kufanya chochote, ili mradi ni kupigania uhai wa mdogo wangu. Nipo tayari. Hata kama ni kutembea kichwa chini miguu juu, babangu mimi niko tayari. Ili mradi tu kumuona mdogo wangu anaishi tena kama zamani. Ili mradi kumuona mdogo wangu anakuja kutimiza ndoto zake alizokuwa nazo. Yule ndo alobaki ndugu nilobaki naye katika ndugu zangu wote. Baba, wewe unajua mdogo wako kaondoka, mama hatuna, mpaka bibi wa kutudekeza sasa hivi hatuna. Mdogo wangu ndio alibaki faraja. Siwezi kukubali kubaki peke yangu kwa sababu tu ya mikono ya watu. Baba yangu, mimi nakuahidi niko tayari. Nitapita kwenye kila aina ya njia ambayo wewe unaiona ina changamoto. Kwangu mimi changamoto nitazitumia kama kigezo cha kusababisha mimi nifanikiwe jambo langu. Na kuahidi baba, niko tayari.
Sawa, mimi nitakupa utaratibu, nitakupa njia ya kupita mpaka ufike maeneo husika.
siri ya msukule, siri ya msukule,
Mimi naamini kabisa kuna kitu kinapangwa na kinataka kufanyika hivi sasa kwa akili zangu na maono yangu.
siri ya msukule,
Sasa inatakiwa tuwahi kabla hawajatuzidi kete.
Sawa kiongozi, wewe unahitaji nifanye nini kwa ajili yako tu?
Vizuri sana. Vizuri. Anachotaka mimi nitakufanya wewe. Fanya uchunguzi kwa kina sana, alafu nirudishie majibu haraka, mimi nitajua la kufanya.
Sawa kiongozi wangu, mimi nitafanya kama unavyoniambia na nitakuletea majibu yako sahihi kabisa, wala usijali kuhusu hilo.
Vizuri. Nakuamini sana, nakuamini. Ndio maana hata sasa hivi nafikiria kukupa nafasi ya juu kidogo katika kazi yetu ya kichawi, maana wewe ni mwepesi kama ni gari wewe cha upepo. Nikikutuma jambo tumetekeleza, nikikutuma jambo tumetekeleza. Oh, mwanamke safi sana.
Nitafanya kama unavyoniagiza mkuu wangu, hakuna jingine.
Hakuna jingine, ni hilo tu. Lifanyie haraka hilo
Haina shida kiongozi, mimi na wewe tena hakuna tabu.
kazi kwako, nenda kalifanyia kazi. Chuma hicho. Kile chuma sana, chuma kile. Nikimtuma kazi tu anafanya haraka haraka, nikimtuma hata nyama iliyonona ananiletea. Hongera sana.
siri ya siri ya imeshinda kufichuka. Siri ya siri ya ina mengi ndani meyafi. Siri ya siri ya kandani ya moyo huwezi sikika. Siri ya siri ya siri ya. Kweli mapenzi ni mdudu asikia, Akikung'ata usikii
Sister, samahani mara moja. Samahani kwa kusimamisha.
Bila samahani.
Mambo mrembo.
Poa kwema?
Naitwa Champi. Sijui naitwa nani mrembo?
Naitwa Mariam, nafurahi kukufahamu.
Nakumbuka kama tulionana kwenye msiba wa Peter. Nilikuwa nimependa ukaribu wako. Natamani tuwe marafiki kama utojali.
Sawa, nashukuru. Tutaonana wakati mwingine.
Okay, sawa. Naomba kama unaweza kunisaidia namba yako ya simu.
Sina simu mimi.
Kwa hiyo nitakuonaje tena?
Wewe tu, ukinihitaji mimi nipo.
Basi sawa. Naomba tutafutane.
Kweli mapenzi ni mdudu asikia, akikung'ata usikii lolote, anafanya moyo uende mbio, akisimama utembei kokote.
Toto lazima nikamate.
Siri, siri imebeba mambo mengi sana, inafanya watu wengi wanaumana. Siri inafanya watu wengi wanarogana. Siri ya siri imebeba mambo mengi sana, na inafanya watu wengi wanauana. Siri inafanya watu wanarogana.
Huo mchele bado tu.
Namalizia dada.
Wewe tena mdogo wangu kwa uvivu. Muda wote huo.
Sawa.
Na kitu kwanza nataka nikuulize. Hivi mdogo wangu, vipi kuhusiana na msiba wa shemeji yako, umefikia wapi mpaka sasa? Maana mpaka sasa hatujui lolote.
Mimi sina ninachokijua mpaka sasa. Yaani mimi mwenyewe nachanganyikiwa dada yangu.
Hem, niambie mdogo wangu, mara ya mwisho kuongea na James alikwambia nini kwani?
Alichokisema anahitaji kumrudishia mdogo wake uhai na sio chochote.
Oh. Sawa. Lakini wanachokifanya sio kitu kizuri. Wanamkufuru Mwenyezi Mungu. Wangempumzisha tu James wa watu.
Ndio hivyo. Kilichobaki ni kumwombea tu. Mungu ampumzishe marehemu mahali pema peponi.
Amina. Haya. Kapika.
Sawa dada, naenda.
Nenda. Au ndo na majonzi. Nenda kapike bwana.
Amna.
Acha uvivu, nyanyuka wewe.
Siri ya siri ya siri, siri ya msukule, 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 yeah.
Nimekuja kwenu mizimu, nimekuja kuomba. Najua nyinyi ndio mizimu ya kwetu na mizimu ya jirani. Nataka nimsafirishe kijana wangu katika safari ngumu. Tuna tatizo ndani mwetu limetutokea. Mizimu ya Ngende, mizimu ya Kisiju, mizimu ya Shungu Biladi. Nyie Shungu ndio tunawataja watu wa pwani wote. Watu wa Mapembe tunataja mizimu ya Shungu. Watu wa Kisiju tunahitaja Shungu. Watu wa Boza, Cairo, Misri, Kuluti tunahitaja Shungu. Naomba kwenu naisafirisha safari hii. Asafiri kijana huyu na arudi salama.
Moli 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 moli.
Kandi kangantu.
Siri ya msukule, siri ya msukule, siri ya msukule.
Damiroro ntambalusa macho. Ndo ati chimo kwacho. Ndito ata.
Wetutu mama tutu njiwa tutue tutu njiwa tutu ma tutu njiwa tutue tutu njiwa tutu mama tutu njiwa tutue tutu njiwa tutu mama tutu njiwa tutue tutu njiwa tutu mama tutu njiwa tutue tutu njiwa tutue mama tutu njiwa tutue tutu njiwa.